Kutoka Arizona nchini Marekani siku ya jana, msanii Diamond Platnumz alikuwa ana perform pale. Tunafahamu yuko nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ya kimuziki ambayo anaifanya nchini Marekani. Sasa siku ya jana kulikuwa kuna show ambayo ilikuwa inafanyika kule Arizona, ambapo sasa show hiyo ilikuwa imewaka kweli kweli na watu walikuwa ni wengi sana, mashabiki walikuwa wengi na ilibamba sana. Aliwakamata mashabiki wengi ambapo aliweza kuperform pale, na kiukweli show ilikuwa tamu sana, watu walienjoy. Tunafahamu Diamond Platnumz inapokuja swala la kwenye stage, yani kutumbuiza, ana hatari sana sana sana, na ndio maana hata miaka ya nyuma aliwahi kutwaa tuzo ya MTV kama miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana linapokuja swala la kutumbuiza kwenye stage. Kwa hiyo yuko vizuri sana kwenye swala zima la performance. Kwa hiyo alifanya poa sana sana sana. Lakini chanzo cha kukuletea hii story ama sababu za kukuletea hii story ni kuhusiana na tukio ambalo limetokea jana wakati ana perform show yake huko Arizona. Nini ambacho kilitokea ni kwamba Diamond Platnumz wakati akiperform, tunafahamu huwa anakuwa na mpiga picha wake ambaye si mwingine bali ni Lukamba, ambapo naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanahakikisha kwamba wanapata picha nzuri za video, lakini pia picha nzuri za mnato. Sasa wakati anampiga picha pale, kilichotokea ni kwamba mashabiki wengi walijaa kwenye stage. Tunafahamu Diamond Platnumz akiwa ana perform, wakati mwingine huwa anawaita baadhi ya mashabiki waje kuungana naye kwenye stage wacheze pamoja na nini. Sasa ilifika hatua mashabiki wakawa wamejaa sana kwenye stage, ikawa sasa hawezi tena kuperform kwa uhuru ama kujiachia, kwa sababu pia yuko na madansa. Sasa kilichofanyika ni kwamba akaamua walinzi wale ama bodyguard ambao wanakuwa pale kwenye stage wawapunguze watu kwenye stage. Sasa wakati wanawapunguza watu, miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye stage ni pamoja na mpiga picha wake ambaye ni Lukamba, ambaye alikuwa anachukua video na picha ambazo za performance hizo. Sasa wakati ana hao mabouncer wanawatoa hao mashabiki, wakamjumuisha Lukamba katika miongoni mwa mashabiki, naye pia wakaweza kumbeba kumtoa, na katika kuonyesha ubishi ikaonekana kama anataka kuanzisha fujo hivi, shabiki afu anataka kuanzisha fujo. Kwa hiyo ikatokea varangati fulani hivi la kuvutana huku na kule. Mwisho wa siku ikabidi sasa DJ wa Diamond Platnumz ambaye ni Romy Jones aingilie kati kumtetea Lukamba kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu Lukamba akaonekana kama ametulia tu hivi, kama kuna ukimya fulani hivi, hawezi kuendelea kufanya chochote kile. So inawezekana ikawa ni woga ama changamoto kidogo ya lugha na nini, lakini alikaa kimya tu, ni kama alipigwa na butwa hivi kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Kwa hiyo baadaye ikabidi amtetee pale na nini, ili mwisho wa siku mambo yaweze kuisha na show iweze kuendelea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilitokea, na kuna video baadhi mnaona umeziona zinatembea kwenye mitandao, lakini kama hujaona basi kama unatazama hapa, hicho ndicho ambacho kilitokea siku ya jana kwenye show hiyo ya Diamond Platnumz nchini Marekani. Mwisho wa siku mambo yakaisha na show ikaendelea na performance ikawa nzuri kabisa na matokeo yakawa mazuri sana. So watu wengi sana wamemtania Lukamba kwenye mitandao ya kijamii, kina Esma Platnumz, Romy Jones mwenyewe ambaye alimtetea pale na watu wengine wengi sana. Ukiona kwenye mitandao ya kijamii kuna utani wa hapa na pale, basi ujue hicho ndicho ambacho kilitokea, ingawa kuna baadhi ya watu hususani upande wa pili wameshusha mabomu, picha tu video ile tayari wametengenezea na story nyingine zaidi, lakini hicho ndicho ambacho kilitokea kama ulikuwa haujafahamu. Hii ni Msasa Online. Tafadhali subscribe ili usipitwe na story zetu. Pia Facebook, Instagram tunafahamika kama Msasa Online. Pita huko kote tuna story nyingi sana kwa ajili yako. Msasa kisasa zaidi.